Yes, mambo ni aje wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa channel ya ShingyTv DNA ya burudani. Karibu katika DNA ya burudani, na mezani kwetu leo ni swala zima la music ama entertainment kutoka 255 ama Tanzania. Yes, Bongoland. Yeah, na leo tuko Next Level. Yes, tupo katika lebo ya Next Level. Yes, CEO wa record label ya Next Level Music ya kurekodi muziki nchini Tanzania, bwana Rayvanny maarufu kama Chui. Yes, amefanya jambo la hatari sana juzi kati hapa katika siku ya Valentine Day bana, bwana Rayvanny akionekana stejini akimtunza mwanamke kiasi cha pesa. Ukiangalia fasta fasta hapo inaweza ikawa ni kama 200,000 hivi kwa haraka haraka. Yes, mwanamuziki Rayvanny aliweza kumpa mdada huyo ambao alikuwa shabiki yake katika show aliohudhuria tarehe 14 siku ya Valentine Day bana, siku ya wapendanao. Hiyo ni baada ya mwanamdada kumpa ua. Yes, bwana Rayvanny alipewa ua na mrembo mmoja hivi akiwa chini ya stage, na Rayvanny bwana hana baya, sio kinyonge, akaamua naye amtunze kiasi cha pesa dada kama kumfariji na kuweza kumpa big up kwa kile kitu kikubwa alichoweza kukifanya. Yes, unajua kitu kidogo siku zote kinaleta manufaa ama impact kubwa sana au matokeo makubwa sana. Yes, tofauti na kitu kikubwa kinaweza kisilete impact kubwa ama matokeo kubwa mbele za watu, lakini kikawa kina matokeo, lakini kitu kidogo sana. Yes, ndio maana hata mzazi unaweza kumpelekea kiziadi kidogo tu, lakini akawa amefurahi sana. Ndio kama Rayvanny bana. Rayvanny boy kapewa kaua tu kadogo, lakini ameamua kufarijika, akaamua kumtunza dada kama big up. Yes, na kumpa big up. Yes, na baada ya hapo aliamua kumuimbia. Yes, katika okay, hii nawapa katika wasanii wa Bongo Flava. Katika wasanii wa Bongo Flava. Yes, wale wasanii ambao wakubwa kidogo. Naweza nikawataja wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Mfalme King Kiba, pamoja na wasanii wengine ambao wametangulia kidogo wenye uwezo mkubwa. Msanii anayejitahidi sana katika kufanya mitindo huru ama freestyles ni mwanamuziki Rayvanny. Rayvanny ni mmoja mwanamuziki ambaye anaweza akapanda stejini akaamua kuchana mistari ama freestyles, yani mitindo huru ni mstari ambao unautoa hapo kwa hapo pasipo kuweza kuandika au pasipo kuweza kunakili sehemu yoyote. Sasa Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambaye amebarikiwa sana ku freestyle. Anaweza akapanda stejini na akatoa freestyle na watu wakazipokea. Ndo kilichotokea hapa, bwana Rayvanny aliweza kutoa freestyle kwa huyu mdada na kuimbia wimbo mzuri kabisa na kuweza kumfariji pia dada huyu. Yes, nini kilifuata huko baadaye? Hapana, mimi na wewe hatujui, lakini anajua bwana Rayvanny na mabouncer wake pamoja na management yake au pamoja na watu wake wote walioweza kuhudhuria hapo siku, nini kiliendelea. Yes, sasa bwana Rayvanny ni mmoja msanii ambaye ametoa kazi kwa mwaka huu ambayo inaitwa Toto, kamshirikisha Khaled. Yes, na ngoma inafanya vizuri sana kolabo hiyo. Yes, lakini tusubiri kitu gani kinakuja kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny ama Chui. Yes, huyu ni mfalme kabisa pale katika mbuga ya Next Level bwana. Yes, ambao ni CEO pamoja na msanii. Kwa hiyo tusubiri kazi kutoka kwa bwana Rayvanny Chui baada ya hii Toto iliyotoka. Uwezekana kuna kazi nyingine nzuri inakuja, lakini sio lazima leo katika DNA ya burudani ni kuhusu mwanamuziki Rayvanny kuweza kumpa kiasi cha pesa dada huyu na kuweza kumwimbia freestyle. Hilo jambo limeshangaza sana mashabiki. Yes, limeshangaza sana mashabiki wa Rayvanny na sehemu tofauti tofauti. Usiache kufuatilia channel ya ShingyTV DNA ya burudani.